Kwa mimi ni kiongozi wa chama, naweza nikasema niko nyuma yako kwa lolote utakalolisema au utakalolitenda, tutatenda wote wawili. Haiwa na kaja balo shanga maana sindiki sitendoke na bana nara. Lakini niseme jambo moja, Mheshimiwa Mkuu, jamii yetu bado iko nyuma, na ndio maana katibu wangu wa jumuiya ya vijana wilaya amewaambia vijana, hivi nyewe mna kikundi? Wakasema eh, lakini hakusikia. Bado jamii yetu ya Maa si wa Oldonyowasi tu, wanaweza wakaona vikundi hivi vya wajasiriamali ya wamama wanang'ang'ana wanaweza wakawatambua kama ni wazururaji. Wasitambue kwamba ni watu wanaojibidiisha ili siku na siku walao mikono yetu iende vinywani. Wasiwe ni wakina mama wa kukaa tu nyumbani kumsubiri mzee baadaye aje na malboro. Sasa hivi ulimwengu wa sasa hatuendi hivyo. Kana bana nije mwangalia ngopo.
Sasa mimi mkuu wa wilaya mliponiambia, na kama mnavyojua chama ndio kimeshika sasa hatamu, sio? Vijana oye! Kwanza mimi niwapongeze kabla hatujafanya chochote kina mama wanadupo kwa kuonyesha mfano mzuri, sio? Huwezi kwenda peke yako. Kwa hiyo na mimi niko imara, sawa sawa. Sasa wataniunga mkono, lakini wao kwa sababu ni viongozi, si ndio? Na wao wanatuunga mkono, sawa. Haya, tuwapigie makofi viongozi wetu, tumpigie makofi mkuu wa wilaya. Asante sana. Sasa mimi niko hapa, kwanza kabla ya yote lazima niseme ofisi yangu, ofisi ya mkuu wa wilaya, mwenyekiti wetu yule yuko wapi?
Mwenyekiti wa kijiji.
Wa kikundi. Hapo hapo sikiliza maelekezo. Utakuja pale ofisini, si mna akaunti? Haya, tutakuandikia cheki ya shilingi 200,000. Nakuja mimi mwenyewe. Nakuja mimi mwenyewe. Si mnataka leo tumalize turudi Loliondo? Sasa nitarudije sasa kama mwenyekiti hayupo?
Tunaweza kusikiliza hapa hapo.
Mnanisindikiza sio? Haya.
Isindiki sasa. Haya, kaidaro nano.
Haya.
Mara na inanyana. Hapa sio mchango wangu. Mimi naanza kumsindikiza DC.
Haya, wananisindikiza.
Shika hivyo hivyo. Tuna mpaka tujaze. Hii ni 10.
Haya, hapa alikuwa na laki, wanajaza 10.
Mzazi hapa
Mwenyekiti wetu wa wazazi 50,000.
50,000.
Sasa nilikuwa naomba angalau tupate 200,000, maana mheshimiwa DC ampata 230,000 na kitu.
55.
Mwenyekiti 207,000. Sasa mimi sijui kama nitaishia 100,000 tena itakuwa, japo najua umeshatoa sana, lakini tujaze angalau.
Haya, tuanze kupiga makofi, tumpigie mwenyekiti.
Nalo apik ama oldonyo esipata irmuran. Lomurran naitashala opi. Haya, agira aitoomon iltung'anak muj pee kisindiki sasa.
Ejo taa mwenyekiti egira ng'urai ong'on pookin naa peesuj neisiligie.
Karibuni. Ore naaji ole Kumari, enaa kinosa osero? Entoshoki ole Kumari nkaik. Ore naaji ololoporu, enaa kinosa osero?
Ndio maana ameamua kuwasaidia watu wa Mbobongi. Na mimi kwa sababu nimekuja hapa jirani yenu hapa, nilikuwa na pesa, lakini sasa hizi pesa naambiwa hizi pesa haziwezi kuingia, nikashindwa nafanyaje? Sasa inabidi kwa sababu nyie hamna akaunti, mimi nitawawekea 500,000. Inawatosha.
Wanavyotaka kujikwamua wapate vipato waweze kutunza familia, si ndio? Wapate pesa. Kama mwanakikundi anaweza kuumwa, basi anaweza akasaidiwa kwenda kwenye matibabu, si ndio? Na haya ndio mambo tunayoyataka. Sasa kabla sijatangaza tumepata nini hapa, Mimi nataka nimpe mwenyekiti wa chama nafasi atuambie jambo moja hasa kuhusu hamasa tunayoiweka kwenye vikundi hivi vya vikoba na vikundi vingine, na tunachohimiza wananchi wajitoe,
Uwepo wa kikundi hiki imefungua milango. Tunapanga siku ya kuja Oldonyowasi na DC kwa ajili ya masuala ya kimaendeleo ikiwepo elimu na maji na barabara. Tulishamsimulia hivyo. Basi DC amesema tutakwenda kuweka ratiba yetu, siku ya siku tutakuja kwa ajili ya hiyo barabara mlikuwa mnalilia na kwa ajili ya ujenzi wa
na wala sio siku nyingi.
Netejo taa mme entoki nalakua.
chumba pamoja na maji. Naamini watu wa Oldonyowasi hiyo ndio ilikuwa kilio chetu, na baba ndio huyu, baba wa wilaya ndio ana nguvu na ndio ana serikali. Kwa hivyo kimsingi, mkuu, niendelee kukupongeza pamoja na kuwa kama wako waliotaka kukuhamisha, tuelewe kwamba
Mwenyekiti. Sasa katika harambee yetu hii ya leo tumeweza kupata pesa taslimu, pesa taslimu
ropiyiani natii nkaik naibung'itae.
kesh shilingi milioni 2 ziko hapo, ziko hapo, na tuliyechanga ni sisi, si ndio? Lakini pia kando ya hizo pesa taslimu tumepokea ahadi ya fedha shilingi 1,570,000.
Entoosh nkaik amu iropiyiani.
Sasa tuliyetoa ahadi tuko hapa, ikiwa pamoja na ofisi yangu. Katika zile fedha keshi nilizosema milioni 2 ni zile ambazo tumezichanga hapa sisi, lakini kikundi, si ndio, walikuwa na mbegu hapa
Ehe. Sawa.
ya milioni 2. Kwa hiyo jumla keshi sasa inakuwa shilingi ngapi?
Milioni 4.
Milioni 4. Tujipigie makofi.
Entoosh nkaik.
Lakini pamoja na hizo keshi milioni 4 zilizopo, tumepata ahadi ya shilingi 1,570,000. Sasa wote tulioahidi, ahadi ni deni. Na wanasema hivi kule pwani, ada ya mja unena, muungwana vitendo. Sasa tuliyetoa ahadi, wala tusijipe kazi ya kufuatwa fuatwa tena. Tujue tumetoa ahadi, tumeweka ahadi na wananchi hawa na kwa Mungu. Kwa hiyo tuhakikishe tunatimiza ahadi yetu ndani ya wiki moja. Sasa mbali ya ahadi na hizo fedha taslimu, tumepokea pia mchango wa kondoo mmoja, si ndio? Mchango wa kondoo mmoja ambaye atakwenda kuuzwa, fedha yake itaingizwa kwenye kikundi. Kwa hiyo jumla sasa ya ahadi na fedha taslimu ambazo kikundi hiki sasa inazo ni shilingi 5,570,000.
Entoosh.